Kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima ya mama, naona ananyosha mkono sana. Mama karibu, mpe maiki hapo.
Tunakushukuru sana, umekuja hapa. Ombi letu sisi wananchi wa Serya hapa, tunaomba gulio, tunaomba gulio
Wapi? Eneo gani?
maeneo haya haya, tunaomba gulio na sisi tuwe na gulio.
Sawa, hilo liko ndani ya uwezo wangu, ila nitabidi nikakae na afisa biashara na watendaji ili nipe wanishauri.
Asante, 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 asante.
Mama, nakushukuru.
Mungu ni mwema, asante.
Hili gulio liko ndani ya halmashauri, sisi ndio tunaanzisha nini magulio. Kwa hiyo nadhani sasa kwenye maandiko yale mtuambie ni gulio gani mnahitaji, yani la mazao, la mifugo, la nini, sababu magulio yako ya aina tofauti, na liwe la siku gani, yani mchakate vizuri, yani inatoka chini inakuja juu, alafu mimi nitatuma wataalamu waje kuhakiki, then tunawapa gulio. Tumeona ndugu zangu eh? Ndio. Sawa. Kwa wa mwisho huyu.
Kuna jambo linajitokeza humu, sijui kwa kuwa tuko nje na mji. Mwaka jana kuna watu walitoka halmashauri, nilimweka binti wangu alikuwa anajifunza cherehani, lakini alikuwa anaambiwa kwamba alipe gharama ya shilingi 80,000. Sasa tulishindwa, hii ndio jinsi ilivyo. Tukamwambia hata hii cherehani yenyewe hata 80,000 haifiki, alafu leo anakuja kulipa 80,000, inakuwaje?
Ya leseni magari.
Ya biashara ya leseni. Kuna kijana alikuwa ananyoa pale, walichukua 40,000. Sasa tunashindwa kuelewa huu mfumo unakuwaje. Kwa hiyo tunaogopa hata kuweka biashara ndogo ndogo. Labda ungewapa mfumo ili watueleweshe kwamba inakuwaje biashara ukiweka aina hii. Asante sana.
Kuna mfanyabiashara mdogo, wakati na mkubwa. Sawa eh? Biashara ni biashara. Sawa jamani eh? Eneo lolote linalofanya kazi ya kubadilishana bidhaa ni biashara, sawa? Ila sasa ina aina. Sasa kuna biashara ndogo ambao wadogo hawa, ili usilipe leseni ya biashara inabidi uingie kwenye ule mfumo wa kitambulisho cha mjasiriamali. Kwa hiyo sasa ndipo busara inakuja sasa, na mamlaka hayo nimewapa watendaji hao wa mitaa. Mtendaji wa mitaa ndiye anakaa na wananchi huku, sawa? Mtendaji wa mitaa ndiye anajua huyu anafanya biashara au anamfundisha mtoto wake, ndiye anafanyaje, anajua. Kwa hiyo mimi niwaelekeze maafisa biashara, watendaji wa mitaa, mtu wa biashara unamjua na anayefundisha unamjua, lakini pia kategori zile za biashara zinatofautiana. Kuna anayetakiwa kuwa na kitambulisho cha mjasiriamali ambao mfumo umebadilika, mnajisajili kwenye mfumo, au unatakiwa kuwa na nini, na leseni. Ila hakuna biashara yoyote inayoruhusiwa kufanywa bila kuwa na kibali. Kinaweza ikawa leseni au ikawa nini, kitambulisho. Hapo nimeeleweka? Kwa hiyo kiwe kioski, iwe duka kubwa, unatakiwa utambulike kwamba ni nani. Kwa mfano umeongelea saruni, si ndio? Hii saruni hii, hiyo hiyo saruni hiyo ya kwetu, mtu akiingia sana analipa 200 yake, si mnaelewa eh? Analipa 500. Sasa ni jukumu la watu wa biashara kutambua kwamba huyu yuko kwenye kundi lipi, la wale wenye vitambulisho au la nini, la leseni. Kwa hiyo ni swala la elimu hapa kidogo, mwananchi wangu. Kwa hiyo nitawaelekeza maafisa biashara kabla hawajafanya jambo lolote watoe elimu kwa mtu, lakini pia kuchukua fedha. Nishaga lisema mtendaji, na wewe ndio mwenye mamlaka ya mtaa, kuchukua fedha kwa mwananchi sio utaratibu, sawa eh? Sisi hatuchukui fedha kwa mtu. Sasa hizi fedha zinalipwa kupitia control number. Lakini niwaombe wananchi wenzangu na watendaji wangu, toeni elimu kwa wananchi hata kabla hajaanzisha biashara, ajue kwamba hii biashara niliyoianzisha natakiwa kuwa na kitambulisho cha 20,000 au natakiwa kuwa na nini, na leseni. Na vitambulisho vina hatua. Anaanza na kitambulisho, baadaye akiendelea kukua anakuja kuingia kwenye nini, kwenye leseni. Sio nimeeleweka? Kwa hiyo ndugu zangu, biashara yoyote Yoyote, hata kama una kiti kimoja lakini una mashine ya kunyoa na unapata fedha, unatakiwa kulipia nini? Sasa inaweza ikawa kwa sababu ni mdogo, unatakiwa uingie kwenye mfumo wa nini? Wajasiriamali wadogo, upewe kile kitambulisho, uanze kazi yako. Kwa hiyo afisa biashara akija, unamuonyesha nini? Kile kikadi chako tu. Kwa hiyo mimi najitafuta hapa. Sasa utaendelea kukua, kukua, kukua. Ukishafuzu kuingia kwenye leseni watakuingiza.